Tukiendelea na ile mafundisho katika ile waraka wa Yohana, lakini tuliwasiliana na yeye, amefika huko Masaini nyumbani, ni mzima, anaendelea vizuri na atarudi baadaye, labda Jumapili ijayo tutaendelea na yeye. Lakini tumebarikiwa, tuko na Joshua, ataenda kuendelea kwa nafasi hii kutuletea neno la Mungu. Bwana asifiwe. Alafu baada tu ya hapo hii ni ibada. Hii ni nini? Ibada. Hii ni ibada. Kwa hivyo si kusikia.
Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tuketi. Ndiyo, ni siku nyingine ya baraka kubwa ambaye Mungu ametupatia nafasi ya kuwa mbele zake siku hii. Na tunaelewa mambo yanayoendelea katika nchi hii, lakini katika mambo yote Mungu anabaki kuwa Mungu. Bwana asifiwe. Katika yote Mungu anabaki kuwa Mungu. Maana katika ulimwengu huu Yesu akienda alisema ulimwenguni mna dhiki. Kuna mambo ya dhiki yanayotokea ambayo yanaendelea saa hii na yatakayotokea in the future, kwa siku zijazo. Ni vema pia kujua katika ulimwengu sio tu tupate mambo mema tu kwa Mungu na pia tusipate mabaya kama alivyosema Ayubu. Lakini tunamshukuru Mungu maana yeye anatupatia kushinda. Bwana asifiwe. Na leo Jumapili ya leo, ile somo ambaye nataka tuangalie kwa dakika hizi chache ni somo ambayo ina kichwa Gharama ya Wokovu, the costliness of salvation, the costliness. Kwa saa hii bado tuko kwenye ile period ya siku 40 za Yesu kujionyesha kwa watu mbalimbali kuwa amefufuka. Bado tuko kwenye hiyo period ya Yesu kuendelea kudhihirisha kwamba kazi yake ya wokovu siyo ya bure. Na ndiyo katika mistari michache hizi, kama mistari tutasoma vitabu vinne, na katika hizi vitabu zote nne neno ambaye itajitokeza ni neno ukombozi na mulikombolewa. In the four books. Sasa tunaangalia gharama, the cost, the costliness. Maana ni kweli hakuna kitu ya bure duniani, kila kitu ina gharama. Tukitaka kila kitu kuna gharama. Na gharama ni nini? Gharama ni malipo. Sasa hii ni definition. Gharama ni malipo afanyayo mtu anapotaka kupata au kununua kitu. Hiyo ndiyo inaitwa gharama.
Kwa mfano, mtu anapotaka kuoa analipa mahari, gharama ambayo inaitwa mahari, dowry. Huwezi rokota tu mwanamke katika mila na desturi za Waafrika na kwenda kuishi na yeye bila gharama, lazima unamgharamikia. Mfano ya pili, mtu anapotaka kusafiri na kwenda nchi za mbali anagharamikia kwa kulipa kitu inaitwa nauli, tiketi. Na nauli siku hizi si rahisi. Kuna watu wanataka kwenda nchi za ng'ambo na wamekuwa wakiota siku zote, siku moja nitapanda ndege niende ng'ambo. Lakini kwa sababu ni gharama ya hali ya juu na inalipwa bei ya juu ya ndege, akipata 250,000 anajiuliza, hii 250,000 ni ndege nitalipa au nitanunua naye shamba? Anasema wacha hiyo safari ikae, maana ni ya gharama sana. Gharama. Namba 3, mfano ya tatu, mtu anapotaka kujenga nyumba, Biblia inasema unapotaka kujenga nyumba, kwanza kaa chini. Kwanza kaa chini, alafu uhesabu gharama, ile cost yote ambayo ile nyumba itakugharimu kutoka msingi mpaka kumaliza finishing. Maana usipokaa na kuhesabu gharama, unaweza fika mahali ushindwe kuendeleza, alafu watu wakakucheka. Gharama ya kujenga. Na kuna gharama hata ya kununua nguo. Unapotaka kununua nguo, kuna watu wanaenda kwanza ile inaitwa window shopping, kufanya gharama ya kuangalia, maana ziko za bei tofauti na kuna za bei ghali ambayo hutaweza kuafford. Gharama. Na sisi wokovu wetu pia, our salvation, ni wa gharama kubwa. Tulipokea wokovu kwa gharama kubwa. Hebu tufungue kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, First Peter. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, mstari wa 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Inasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, Kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Bwana asifiwe. Ya kwanza hapa anaeleza akisema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa. Hiyo ndiyo neno, mlikombolewa, sio kwa vitu viharibikavyo kama vile fedha na dhahabu, gold and silver. Sasa tunaelewa vizuri kabisa kwamba fedha na dhahabu, gold and silver ni very valuable items katika maisha yetu sisi wanadamu. Ni vitu vya gharama, ni vitu vya bei ghali, ni vitu ambazo zinakuwa valuable na ni vitu tunavyovidhamini kuliko zingine, maana katika macho ya kawaida iko juu kwa gharama. Lakini neno la Mungu linatuonyesha hivi kwamba ukombozi wetu ni wa juu kuliko fedha na dhahabu, more than gold and silver. Our salvation is costly. Wokovu wetu ni wa gharama zaidi, maana hata hizo fedha na dhahabu zina depreciate katika bei wakati mwingine, na zinaonekana wakati mwingine hazina maana zinapopatikana zenye value ya juu kuliko hizo. Sio kwa vitu viharibikavyo kama vile fedha na dhahabu. Akasema but with the precious blood, lakini kwa damu ya thamani, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kutoka wakati wa Old Testament, wakati wa Agano la Kale, damu ilitumika katika hema ya kukutania. Damu ilikuwa na kazi ya kuleta kitu inaitwa to cover the sin, kufunika dhambi katika Agano la Kale. Na damu ya wanyama ilikuwa inafunika tu dhambi za watu wa kale, kufunika. Na kazi ya hiyo damu za wanyama haikuwa once and for all, haikuwa ya kumaliza mara moja kwa yote. It was a repeated exercise. Kila mwaka wanarudia, kila mwaka wanatoa dhabihu tena. Ukikosea unatubu tena na tena. Sasa hiyo ilikuwa repeated exercise. Na hii ya Yesu, tofauti ya hii ya Yesu ambayo wanasema ni ya gharama, wanasema ni ya maana kuliko ya wanyama wa Agano la Kale. Wanasema damu ya Yesu hii inalete kitu inaitwa remission of sin, to remit. Nilitangulia kusema ya Agano la Kale ilikuwa inafunika dhambi. Kitu ambapo kimefunikwa ni kitu ambayo iko. Bwana asifiwe. Kitu ambayo imefunikwa ni kitu ambayo iko, haijaondoka, haijaondolewa, lakini damu ya Yesu inaleta kitu inaitwa ondoleo la dhambi, to remit completely. Inaondoa mahali ilikuwa, inaondoa, Inasahaulika, inaachwa, inatupiliwa mbali, maana imeondolewa. To remit sins. Na hii damu ya Yesu Kristo siyo ya kurudiwa rudiwa kama ya Agano la Kale. Ya Agano la Kale ilikuwa inarudiwa rudiwa. Hii yetu inaitwa once and for all. Once and for all. Yesu akikusamehe, amekusamehe kweli kweli. Yesu akikuondolea dhambi, zimeondoka zote. Sio ile tena ya kusema sasa kwa sababu umesamehewa, sasa utaenda kuondolewa tena dhambi ya laana ya mababu. Ukishaondolewa hiyo laana ya mababu, wanasema kesho kutwa tunakuja tena kukuondolea laana ya manyanya. Wakikuondolea wanarudi kesho ingine, tunataka kukuondolea laana ya wajomba. No, ya Yesu ni ya once and for all. Anatuondolea laana mara moja na kwa yote. Haleluya! Tunakuwa safi, tunasimama ndani ya Yesu kwa sababu damu ya Yesu ndiyo yenye gharama kupita yote. Na damu hii ya Yesu ni lazima tuapply katika maisha yetu, ndiyo ilete wokovu, ndiyo ilete tofauti, ndiyo ilete kuwa na kumjua Yesu kuliko wakati wa mbele. We should apply in our lives. Kulikuwa na kijana wa university. Huyu kijana wa university alikutana na yule mhubiri alifariki, anaitwa Reinhard Bonnke. Akamwambia Reinhard Bonnke, wewe umekuwa ukihubiri kuhusu damu ya Yesu miaka yote, na hii damu ya Yesu ilimwagwa 2000 years ago, more than 2000 years ago. Hii damu sasa haina nguvu tena kwetu wakati huu. Kwa hivyo Reinhard Bonnke, utasema nini kuhusu hii damu ya maelfu ya miaka? Ninapenda vile Bonnke alijibu huyu kijana wa university. Akamwambia, kijana, ukienda bafuni kuoga, ni sabuni inajitoa kwa soap dish ama ni wewe unatoa sabuni na kuanza kujipaka? Akamwambia, ni mimi ndio nachukua sabuni na ninajipaka. Akamwambia, hivyo hivyo na damu ya Yesu, ukitaka ifanye kazi katika maisha yako, ichukue, iite na uiapply katika maisha yako. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu, we need to apply in our lives. We need to apply in our ways, ili damu ya Yesu iwe na nguvu katika maisha yetu. Hii damu inaokoa. When we apply in our lives, it gives us salvation. Tunapo apply inatupatia wokovu. 52 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: maana Bwana asema hivi, muliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
Bwana asema hivi, muliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Nanyi mtakombolewa bila fedha. Hiyo neno muliuzwa bure kwa Kiingereza inaweka vizuri sana, maana inasema you sold yourselves, yaani mulijiuza wenyewe. Sold yourselves. Kabla hatujampokea Yesu, tulijipeana sisi wenyewe kwa shetani bila kupeanwa na mtu, bila kupeanwa na Mungu. We sold ourselves. Na tulijipatia kwa shetani kwa njia gani? Free, bure. Tulijipeana kwa njia gani bure kwa shetani? Tulijipeana kwa njia hii, kwa njia ya mila na desturi tulizozirithi kutoka kwa mababa zetu, tulizorithi kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza, tukajipeana kwao. Ndio hii we sold ourselves. Tulijipeana wenyewe, hatukupeanwa na mtu, tulijipeana wenyewe. Na kwa sababu tulijipeana wenyewe, kwa njia hipi? Kwa njia hii, kufuata tamaa zetu wenyewe, kufuata njia za Ibilisi, kufuata njia za shetani na kumkubali shetani awe ndiye kiongozi wetu. Lakini kuna hii neno ya ahadi, lakini mtakombolewa bila fedha. Bwana asifiwe. Wokovu wetu tumepata kwa gharama, tumekombolewa kwa gharama bila fedha, ni kwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Tuangalie tunapoelekea mwisho mwisho kumalizia Wagalatia 3, Galatians, Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 13. Galatians chapter 3 and verse 13. Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Christ redeemed us from the curse of the law. Kristo alitukomboa kutoka kwa laana ya Torati. Wana wa Israel walikuwa wanaobserve zaidi ya sheria 600, more than 600 laws. Walikuwa nazo zaidi ya zile amri 10 ambazo zilikuwa za kawaida.
Na kwa sababu walikuwa wanaziobserve hizi laana, hizi sheria, hizi torati, zikawa ni kongwa kwao, zikawa ni mzigo kwao. Na katika hii Wagalatia inasema kwamba Yesu alipokuja kulete ukombozi, ndiyo hii anasema alitukomboa katika laana ya torati. Alipolete ukombozi kwetu, Biblia inasema now he has bought us back from the curse of the law, kwamba tayari sasa ametununua kutoka katika ile laana ya sheria. Na baada ya kutununua, jambo la pili linalofanyika ni kwamba Christ has freed us, ametuweka huru. He has freed us. Kama kuna kitu watu wanatafutaga kwa udi na ambari ni kuwa na freedom, uhuru. Uhuru. Uhuru ndio kitu mwanadamu anang'ang'ania katika maisha yake siku zote. Katika nchi nyingi za bara la Afrika, watu waling'ang'ania uhuru kulete ukombozi wa nchi zao kutokana na minyororo ya wakoloni wazungu waliokuja kukalia Waafrika na kuchukua mali zao na kuwatumikisha na kuwafanya watumwa. Wanaamuka sasa na kusema we are looking for our freedom now. Ni hivyo iko hata katika wokovu, ni hivyo iko hata katika ukombozi wa Yesu aliyoulete hapa duniani. Alilete kutupatia freedom, kutupatia uhuru. Na anasema hivi, ninapowapatia hii uhuru, sasa muenende katika utu upya wa maisha. Bwana asifiwe. Nao anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Tunapokaa ndani yake hatutakuwa watumwa tena. Haleluya. Tusome kitabu cha mwisho ambayo ni kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 107, Psalms 107. Psalms 107. Zaburi ya 107 na mstari wa pili inasema, na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, aliowakomboa na mkono wa mtesi, na wafurahie. Ni mstari ambayo inasema wamshukuru Bwana. Tunaposoma from verse 1 inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akasema na waseme hivi waliokombolewa na Bwana. Haleluya. Waliokombolewa na Bwana, na waseme hivi, wafurahie ukombozi, kwa sababu wameupokea ukombozi kwa gharama ya juu. Haleluya. Tutafika hapo kwa sababu ya masaa yetu, na Mungu atawabariki sana. Kwa hiyo tutaenda kuomba kwa ufupi, na wale wanaonitazama kupitia live stream, ni vizuri mupokee wokovu huu. Kama unataka kumpokea Yesu kupitia live stream, sema maneno haya nyuma yangu: Bwana Yesu, nakukubali, nisamehe dhambi zangu, nifanye mwanao, andika jina langu kwa kitabu cha uzima na ufute jina langu kwa kitabu cha mauti. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya mwanao. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.